Tuanze na taarifa za tanzia ambapo hali ya wasiwasi imezidi kutanda katika eneo la Kapedo baada ya tofauti kuibuka baina ya jamii za Pokot na Turkana na kuwaacha watu wanane bila uhai. Mwanahabari Victor Ogale na taarifa zaidi.
Utulivu ulioko kwenye maduka ya Kapedo ni kinyume na unyama ulioripotiwa kutendeka pahala hapa. Watu wanane waliaga dunia, watano wakipigwa risasi nje ya duka hili, huku watatu wakiangamizwa nje ya lango kuu la kambi ya askari wa GSU. Maji yalizidi unga wakati ambapo watu wa jamii ya Pokot kutoka Ameyan walikwenda kujadiliana na wale wa Turkana hapa Kapedo baada ya ngamia kuibiwa eneo la Ameyan na kuuziwa mkaazi mmoja Kapedo. Kilichofuata ni maafa ambayo sasa jamii zote mbili zinalaumiana, mwenye makosa asijulikani hadharani.
Hao watu wametoroka, sisi tumebaki na shida ambavyo sasa tukienda kwa serikali wenye wanatulinda, tumeambia muende makaunti zenu msaidiwe. Naomba serikali kuu ingilia kati.
Na hata saa hii hatuna uhakika kama wataenda mashule. Hata wale wanasoma mashule za huku mashambani hatujui hata watatokaje.
Wamama waendi mtoni, hakuna kutoka nje. Wanabiashara hakuna kuwaletea watu chakula.
Wakaazi wanawalaumu maafisa wa usalama kwa utepetevu, swala ambalo runinga ya KTN imebaini linatokana na mzozo wa itifaki serikalini wa ni wapi Kapedo iliko kati ya kaunti za Baringo na Turkana. Tayari wana wa mzee Araki Awatuma aliye na miaka 79 wameanza mipango ya mazishi yake. Wanawe wanaozidi 40 na wajane 10 wanataka haki itendeke.
Ni mtu mmoja ndio alishika simu yangu akasaidia watu yote yote. Hiyo ndio aliokoa sisi.
Ile kitu inatushangaza ni kwamba kwa nini watu wanawawa kwa senta ilali tuko na jeshi hapo, tuko na hepi hapo. KPR yenye hawa wanafaa kuzuia hiyo mabunduki isitumie kiholela. Kwa nini hawasuii?
Huyo msichana yake sasa amewacha watoto wakiwa na yenye ananyonyesha. So ni hiyo tu ndio kilio chake. Nasema tu kama mwanamke sasa alikuwa anatembea huko sasa, kwani alikuwa na nini ndio akauliwa?
Kule ndiko maduka ya Kapedo, na hali ilivyo sasa, majirani hawa watu wa jamii ya Pokot na ile ya Turkana, kuna hali ya atiati baina ya jamii hizo mbili, na watu wa jamii ya Pokot hawawezi kuvuka hapa tuliposimama kuelekea ng'ambo ile nyingine hadi maduka ya Kapedo, huku wakihofia usalama wao. Kwa sasa jamii zote mbili zimesalia na hofu, huku miili ya walioaga ikilazwa hifadhi ya maiti ya Kabarnet. Victor Ogale, KTN News, Kapedo.